Ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Kwa muda wa wiki tatu au nne tumeelezea nini maana ya neno kufru au kafaru kwa lugha na istilahi, pamoja na kila lenye kuambatana na hili neno kafaru. Leo tunalishika neno lingine ambalo limetajwa katika watu alladhina kafaru min ahli alkitabi, watu waliopewa kitabu. Man hum ahlul kitab, ni kina nani hawa waliopewa kitabu? Ni nani ahlul kitab? Sababu ya kusimama kwa kuelezea haya pamoja na maneno maelezo yenye kuambatana na ahlul kitab ni sababu jamii yetu inaishi na watu wenye kujinasibisha na dini ya Kinasara na taathir ambazo zipo baina ya jamii ya Kiislamu na Nasara, na masuala mengi ya kisiasa na masuala ya kidini yakizungumziwa. Je, hawa ambao tunaishi na wao ambao ni manasara ni ahlul kitab au si ahlul kitab? Na ikiwa si ahlul kitab, wao ni nani? Ni makafiri au ni mushrikina? Na hukumu yao ni nini? Ikiwa ni ahlul kitab, mambo matatu yanasimama. Je, yafaa kuwaoa wasiokuwa Waislamu ambao ni Nasara ikiwa ni ahlul kitab, na ili hali Qur'ani imeruhusu kuoa ahlul kitab? Je, tuoe hawa ahlul kitab au an-nasara? Vyakula vyao wakichinja ni halali au ni haramu? Baadaye kuna hukumu ya jizya ya ahlul kitab. Kwa nini ahlul kitab? Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingamana na Qur'an hawawawi wanapokuwa katika dini ya Kiislamu au daula ya Kiislamu, wao wanapata himaya ya nchi ya Kiislamu na wanalazimika kulipa jizya. Sasa ukiangalia masala ni mengi ya maelezo kuhusu ahlul kitab. Kwa ugumu wa mada hii na maneno ambayo yamekhtalifiana baina ya maulama hapo zamani mpaka leo, tutakuwa na mwendo wa taratibu kuelezea baadhi za aqwal ulama kuhusiana na taarifu ni nani ahlul kitab. Maulama wamekhtalifiana katika lengo la hili neno la ahlul kitab kwa kauli nyingi, kauli ambazo zimepatikana katika jamii ya dini ya Kiislamu na ulama wa dini ya Kiislamu kuhusu ahlul kitab. Watu wamekhtalifiana. Ikhtilifiana bi maana kuna rai zaidi ya moja kuhusu ahlul kitab, na mimi sitazungumzia rai zote kwa sababu ya wakati na mtu atachoka kuweza kuzijua rai zote, Sema hili neno la ahlul kitab ni kwa yoyote ambaye anaamini kitabu kitokacho mbinguni ambacho kitabu kile kinakubalika katika Qur'ani au kimetajwa katika Qur'ani. Hii kauli ya kwanza. Vitabu vilivyotajwa katika Qur'ani ni Taurat na Injil na Zabur na Suhufi Ibrahim. Anasema yeyote ambaye ataamini Taurati alopewa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, na ataamini Injil ambayo amepewa Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, na Zabur ya Daud alayhi salatu wassalam, na Suhufi Ibrahim, huyu yeye ni ahlul kitab, hata ikiwa hakumuona mtume yule wala hakuishi na yeye wala hayupo katika lile kundi la yule nabii aliyetumilizwa wakati ule. Yani ina maana kuwa ikiwa mathalan Isa alayhi salatu wassalam alitumilizwa kwa kaumu yake, asikuwa kaumu ya Isa, kabila lake au jinsia yake, maadamu yeye ni mwanadamu, akasema mimi naamini kitabu cha Isa na akamwamini Nabiullahi Isa, basi yeye ni ahlul kitab. Au akaamini Taurat na Musa, basi yeye ni ahlul kitab. Au akaamini Zabur na suhufu Ibrahim, basi yeye ni ahlul kitab. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni kuwa ahlul kitab ni wale watu ambao wamemwamini nabii na wakaamini kitabu cha yule nabii, wale watu peke yao waliotumilizwa yule nabii. Yani kauli ya pili inasema wale watu waliotumiliziwa Musa alayhi salatu wassalam peke yao, yani Mayahudi peke yao ndio ahlul kitab, na wale waliotumiliziwa Isa alayhi salatu wassalam Nasara peke yao ndio ahlul kitab. Wale ambao wamejiingiza kwa juu si ahlul kitab. Haya ni maneno ya kauli mbili, na hizi kauli mbili zipo baina ya ulama wa Kiislamu kuwa yoyote atakayesema yeye ni Nasara na ilhali yeye si Myahudi, huyu ni ahlul kitab. Wengine wanasema la, lazima awe ni Myahudi, huyu ni ahlul kitab. Kwa hivyo hizi kauli lazima kuna moja itakuwa ina nguvu zaidi kuliko nyingine. Ni ipi kauli ambayo ina nguvu zaidi katika kauli hizi? Kuwa ahlul kitab ni lazima awe ni Myahudi, na ikiwa ni Mnasara lazima awe ni katika jamii ya Kiyahudi, wafuasi wa Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, au awe ni mfuasi wa Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam, kwa kuwa yeye anafuata Zabur au suhufi Ibrahim. Labda nifafanue zaidi misimamo ya baadhi ya madhehebu ya Kiislamu, Ahlus Sunna wal Jamaa pamoja na ulama wa kifiqhi katika haya. Ama al-Ahnaf, madhehebu ya Imam Abu Hanifa, Ahlul kitab kullu man yu'minu bi nabiyyi wa yuqirru bil kitab wa diyanatu samawiyya. Ahlul kitab ni kila anayemwamini nabii na akaamini kitabu na dini ile ikawa ni dini iliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni msimamo wa Abu Hanifa rahimahullah, kuwa ahlul kitab Ni kila anayemwamini nabii, nabii ambaye amepewa kitabu. Kwa hivyo akaamini nabii na akakiamini kitabu, na kitabu chenyewe pamoja na yule nabii awe amepata idhini ya kuteremshiwa kile kitabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ina maana kuwa sawasawa yule nabii ametumilizwa kwa watu maalum au kwa ametumilizwa kwa watu wengi, maadam amemuamini nabii yule kulingamana na Abu Hanifa au madhehebu ya Abi Hanifa kuwa yule ni ahlul kitab. Ametimiza masharti matatu: ameamini nabii, akaamini kitabu, na kitabu kile kimeteremka, kitabu samawia, ni kitabu kimeteremka kutoka mbinguni, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu Hanifa anasema yoyote awe ni mweupe au ni mweusi, ni mzungu, Mwafrika, akisema mimi ni Mnasara, basi yeye ni ahlul kitab. Yeye akisema ni Myahudi, basi kwa yeye Abu Hanifa anasema huyu ni ahlul kitab. Wayadkhulu fi dhalika alyahud wan nasara, mayahudi na manasara, waman amana bizabur, na aliamini Zabur ambao ameteremshiwa Nabiullahi Daud, waman amana bisuhfi Ibrahim alayhi salatu wassalam, na aliamini suhufi za Ibrahim kulingamana na madhehebu ya Imam al-A'zam Abu Hanifa. Yoyote mwenye kuamini Taurat wal Injil wal Zabur wa suhufi Ibrahim, huyu ni ahlul kitab, yani ya Imam Abu Hanifa. Kauli ya pili ni kauli ya jumhur. Maana jumhur, kauli ya watu wengi, ya Maliki na Shafi'i na Hanabila, wanasema ahlul kitab humul yahudu wan nasara, ni Mayahudi na Manasara, bijamii firaqihim, kwa makundi yao yote, Mayahudi na Manasara kwa makundi yao yote, namna watakavyokuwa mpaka wafike 30 mpaka wafike 43, basi hao wote ni Manasara na wote ni ahlul kitab. Anasema jumhur, alyahudu wan nasara bijamii firaqihim, kwa makundi yao yote, wa jamaatihim, na ujamii wao, almukhtalifa, wa ulio tofauti tofauti, wa man dakhala fi mu'taqadatihim, na aliingia katika imani yao, wa amana, na akaamini, duna, isipokuwa tu hawapo katika ahlul kitab, mimman la yu'minu, kwa wale ambao hawaamini, illa bisuhufi Ibrahima wa Zabur, hawa si ahlul kitab. Anasema jumhur, atakayefuata suhufi Ibrahim si ahlul kitab, atakayefuata Zaburi peke yake si ahlul kitab, lakini akifuata Taurati na Injili ni ahlul kitab. Kwa nini? Kwa sababu anasema jumhur, lianna fi zabura, kwa sababu katika Zabur na suhufi Ibrahim hamna ndani yake takalifu, hamna sheria ndani yake, bal amthal ni mifano, wal maqulat, na maneno yaliyonakiliwa, lakini sheria hamna. Sheria ipo katika Taurat na Injili. Sasa jumhuri wanasema ikiwa mtu ataamini Taurat wal Injil wal Zabur wa suhufi Ibrahim, huyu ni ahlul kitab. Akiwa ataamini peke yake Zabur na suhufi Ibrahim, si ahlul kitab. Hii ni kulingamana na msimamo wa Imamu al-Azam Abu Hanifa. Ma dalilu ala dhalik? Dalili nini? Ad-dalilu qawluhu ta'ala, ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na hii Qur'ani Ni kitabu tumekiteremsha, mubarakun, kilichobarikiwa. Fattabi'uhu, kifuateni, wattaqu, na mcheni Allah, la'allakum turhamuna, huenda nyinyi mkarahimiwa. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Makureshi, kwa nyinyi hamuna kitabu, leo mmeteremshiwa kitabu ambao ni Qur'an. Kitabu hichi kifuateni na muogope Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum turhamun. An taqulu, musije mukasema, innama unzila alkitabu, hakika kimeteremshwa kitabu ala taifataini, kwa makundi mawili peke yake. Ala taifataini, musije mukasema enyi Waarabu kwa nyinyi hamkuteremshi, Makureshi, musije mukasema hatukuteremshiwa kitabu, na kitabu kilichoteremshwa kimeteremshiwa makundi mawili peke yake, wakikusudia alyahudi wan nasara, min qablina, kabla yetu sisi, wa in kunna an dirasatihim, japokuwa sisi hatukuwa katika kuvisoma vitabu hivyo, la ghafiluna, kuvijua, ilikuwa hatujui vitabu. Kwa hivyo Qur'ani inasema taifataini, makundi mawili walioteremshiwa kitabu. Jumhuri wanasema kauli hii ina maana ya kuwa alyahudi wan nasara wao ndio ahlul kitab, wasiokuwa ndani ya ahlul kitab si mayahudi na si manasara, si ahlul kitab. Kwa hivyo ahlul kitab kulingamana na jumhuri ni lazima awe ni amana bin nabii, ameamini nabii, ama wa kitabu samawi, na kitabu kile kimetoka mbinguni, fahuwa min ahli kitab alyahud wa nasara. Inda aljumhur la i'tibar, hawazingatii wafuasi wa Taurat, wafuasi wa Zabur na wafuasi wa as-suhuf Ibrahim kuwa ni ahlul kitab. Jumhur wanasema ahlul kitab hum alyahudi wan nasara faqat. Maneno haya yamezungumzwa vile vile na ulama almuasirin, ulama wa kizazi chetu. Labda tunaweza kusema wakati wa kina Abu Hanifa na kina Maliki, wakati wao walikuwa zamani sana. Je, kuna waulama wote ambao wameyazungumzia masala haya, ambao baadhi yao wamefariki hivi karibuni, baadhi yao wako hai, wenye kutambulika katika ulimwengu wa Kiislamu? Naam, waliulizwa maulama wanne, Abdul Aziz bin Abdullah bin Bazi na Abdullah bin Qu'ud na Abdullah bin Udian na Abdul Razzaq Afifi, na yakanukuliwa fatawa zao katika kitabu Fatawa Lujnatu Daima lilbuhuth alilmiya wal ifta, juzu ya 3. Je, hawa ambao tunaishi na wao katika ulimwengu wa sasa ni ahlul kitab au si ahlul kitab? Na ni wapi hao ahlul, na ni kina nani hao ahlul kitab? Sasa sikiliza jawabu la wao. Wanasema almuradu bi ahli alkitab, wanaokusudiwa kuwa ahlul kitab hum alyahud wan nasara, ni mayahudi na manasara, maa shirkihim, juu ya kuwa wao wanafanya ushirikina, lakini Ibn Baz anasema hao ni ahlul kitab maa shirkihim. Waqad kana hadha shirk, na ilikuwa hii shirki ambayo leo tunaiona mawjudan fihim, ilikuwepo wakati nuzuli alquran alwahi, wakati Qur'an ikiteremka, wahi ikiteremka, ushirikina wao ulikuwepo.
Si kuwa walianza ushirikina jana na au juzi. Anasema maneno haya ni nani? Bin Bazi wa Afifi wa Qu'ud wa Qadiani, wote wanasema ahlul kitab humu nasara, alyahudi wa nasara maa shirkihim, pamoja na vitendo vyao vya ushirikina, kwa sababu hata wakati wa nuzuli alwahyi, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana mawjudan, ilikuwa ile ushirikina wao ulikuwepo. Faqad akhbara subhanahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa habari an taalihi nasara, kuwa hawa manasara walimfanya Mungu Isa alayhi salatu wassalam, waja'alu iyyahu ilahan ma'a Allah, wakamchukua Isa kuwa ni Mungu pamoja na Mungu. Ad-dalilu qawluhu ta'ala laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Hii aya haikuteremka leo, au hata hawa manasara wanaosema Isa ni mwana wa Mungu au Isa ni Mungu. Anasema Ibn Bazi rahimahullah kwa haya walikuwa yakiyasema kuanzia zamani, maa shirkihim, na ushirikina wao wa kusema Isa ibnullahi na Isa ni Mungu. Iliteremka Qur'ani, Qur'ani ikawakubali kwamba wao ni ahlul kitab. Ama kuhusu shirki ya Mayahudi, kwa wao walimfanya Ezra ambaye kwa Kiarabu anaitwa Uzair, alipokwenda Iraqi Babil, akarudi akaona mnyama amefariki. Alipoona mnyama amefariki akasema, anna yuhyi Allahu hadhihi ba'da mautiha, vipi Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua huyu mnyama? Fa amatahu Allahu mi'ata ami, akafariki Uzair. Baadaye akafufuka wale Mayahudi wa Arabuni. Uzair aliishi katika bara la Waarabuni, na wale Mayahudi waliokuja Madina walipoona Manasara waita Isa ibnullahi, na wao wakasema hata Uzair ibnullahi, kwa sababu alifariki miata ami. Juu ya ushirikina wao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaita Mayahudi ahlul kitab, bal Mayahudi wote na Manasara wote umuman, kwa ujumla, wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakawafanya mapadiri wao na mamonaki wao na pasta wao arbaban min dunillah, wakawafanya ni miungu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala juu yote hayo akawaita ahlul kitab. Qala Allah ta'ala وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم. Hayo ni maneno yao. Yudhahiruna qawla alladhina kafaru, wanaiga maneno ya wale ambao wamekufuru. Mwisho anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qatalahum Allahu anna yufakun. Kwa sababu ya wakati tutasimama hapa, lakini kuna baadhi ya istilahati tuzifahamu. Miongoni mwa ulama wa Kiislamu wanaposema alyahudu wan nasara kuffaru, au wenyewe wanasema alyahudu wan nasara laysu bikufar, wanamaanisha nini? Mtu akisema, waweza kusikia Sheikh kesho asema la, Mayahudi na Manasara ni makafiri, mwingine akasema la, si makafiri. Maana yake nini? Ni ukitaka kujua ukafiri, angalia durusi ambazo tumezizungumzia, maana al-kufri lughatan wa istilahan mpaka mwisho wake wa anwa al-kufri. Almuhimu ni kuwa wale ambao wanasema al-Yahudi wa Nasara si makafiri, wanamaanisha kuwa Si mulhiduna. Kama mnakumbuka maana mulhid, maana mulhid kuwa Mayahudi na Manaswara hawakatai Mungu, hawamkatai Allah, wanasema Allah yuko. Sasa Mayahudi na Manaswara kwa kuwa wao wanakubali Allah yuko, ndio maana kuna baadhi ya watu wanasemaje, la si makafiri hawa, makafiri lazima amkatae Allah, aseme Mungu hayuko. Ni kauli ya kwanza. Kuna wengine wanasema la, Mayahudi na Manaswara ni makafiri. Naam, ukimsikia mtu anasema ni makafiri, bi maana kafaru bi risalati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekufuru risala ya Mtume. Kwa kuwa wao ni ahlul kitab na si mulhiduna, asli yao ni tauhidi, wakafanya ihraf katika akida zao, basi wanasema la, maadamu mtu si mulhid, hapingi kuwepo Mungu, basi yeye si kafiri. Lakini huyu ni kafiri. Maana yake ilikuwa ni kafiri kwa sababu anampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana utaona maulama wako katika hali hizo mbili. Wengine wanasema la, Mayahudi ni makafiri. Ukiuliza Mayahudi makafiri namna gani, jawabu imekupa. Na wale ambao wanasema Mayahudi si makafiri na Manaswara ni kwa sababu wao ni ahlul kitab, wanaamini kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala. Ya akhi alkarim, haya masala ni mazito. Ikiwa mtu anataka kuongeza au kuuliza, ukiniandikia mimi nitafanya research, baadaye nitalijibu wiki nyingine mpaka tuweze kupata uhakika wa ahlul kitab manhum na athari yao katika jamii yetu, je, vyakula vyao na vingine ambao utakuja. Darasa itakayokuja insha Allah ni sifa na sampuli za ahlul kitab katika Qur'an, kwa sababu Qur'an haikuzungumzia sifa moja ahlul kitab. Kuna wengine ni wazuri, kuna wengine ni wabaya, kuna wengine wanatarajiwa uzuri, kuna wengine wanatarajiwa ubaya. Man hum ahlul kitab ndio mada zetu ambazo wiki hii na wiki ijayo inshallah tutakuwa tukizungumzia. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.